Wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, khitamuhu misk. Bila shaka hapa ndipo tamati ya swala hivyo hivyo, na hutuba nzuri sana, hutuba ambayo mashallah alhamdulillah ilikuwa safi sana. Allahu akbar. Nimemwona kijana wangu siku nyingi sana, kijana shekhe wangu, Allah muhifadhi sana, ndamuomba kwa heshima zake inshallah, ingalao aje inshallah kwa heshima zake hapa tuzungumze ingalao, kwa sababu siku nyingi sana simuone shekhe wangu. Sheikh, marhaba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Salamu alaikum warahmatullah. Kaifa haluka ya shaykhana?
Alhamdulillah Sheikh Bashir, alhamdulillah zaina.
Alhamdulillah.
Inshallah, kaifa halukum inshallah? Kaifa darasa Sheikh?
Alhamdulillah bikhair.
Inshallah inshallah.
Alhamdulillah bikhair.
Naam Sheikh.
Mushkila.
Naam Sheikh. Karibu Sheikh wangu, labda vipi umeona hutuba ya leo imekuwaje?
Alhamdulillah, khutba ya leo ilikuwa nzuri. Alhamdulillah, Sheikh Yahya alisherehesha kutuonesha.
Naam. Kwanza kabisa kabla Sheikh Yahya inshallah, samahani, inabidi kwanza jina kwanza.
Naam.
Mtu
Jina ni ABDUL Jabbar ambayo ni talibul ilmi.
Abdul Jabbar inshallah. Mashallah.
Nimehudhuria kwenye Eid hapa Maramvya, alhamdulillah.
Naam.
Shekhe ametupa khutba nzuri sana ambayo ni khutba ya kuhusiana na kuhuisha mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Alhamdulillah, khutba imeendeka salama, tumemaliza salama, walillahi alhamdu.
Labda hutuba madhumuni yake Sheikh, labda faida gani ambazo unaweza kuwapa wanafunzi ambao watafuatilia labda?
Alhamdulillah, faida imepatikana. Shekhe amezungumzia kuhusikana na kuhuisha mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam wakati alipotaka kumchinja mtoto wake ambaye ni Ismail alayhi salam. Alipokuwa amelala akajiwa na ndoto. Hiyo ndoto ikawa inamuamrisha kumchinja mwanaye ambaye ni Ismail, na kisi ilivyokuwa katika manabii, ndoto kwenye manabii ilikuwa ni wahi, kama vile alivyoota ikawa ni wahi, akaamua kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa yuko tayari kumchinja mwanaye Ismail. Alhamdulillah, tumefaidika kwa mengi zaidi.
Alhamdulillah.
Mashallah, alhamdulillah.
Karibu tena, karibu tena kwa sababu ulikuwa shule.
Naam.
Mashallah, tunasema tena karibu katika Rais TV, TV yako, TV yetu, TV yao mashallah.
Amin. Amin. Amina.
Kubwa tu comment kisha subscribe na share mashallah, katika mtu wa kwanza ambaye utapata faida sana kupitia Rais TV.
Amin.
Hapa ni ndugu yako hapa Sauda akiwa na shekhe wake machachari sana, shekhe wangu Allah kulipeni khairi mashallah.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Shukran.
Kwanza Biblia ipo kweli bado ipo shekhe, hebu mashallah tufidishe kwanza kidogo neno Idi katika Biblia imo ndani au hamna?
Ipo alhamdulillah. Tuko na muhadhara wiki ijayo, tuko na muhadhara. Naam. Imo
Hebu hapo shekhe.
kama sikusahau katika Idi, kwenye Idi katika kitabu cha Wakristo ambacho ni Biblia, kama sikusahau ni katika kitabu cha Hosea.
Naam. Aha. Aha. Naam. Eh?
Hosea kama sikusahau ni kule 4:14 kama sikukosea.
Hebu inasemaje pale Hosea 4:14 inasemaje?
Inasema hivi, msisahau kufanya sikukuu ya Idi, ya Idi.
Naam. Maana watu kabisa watie maanani bila kusahau.
Bila shaka.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kumbe Idi imeanza zamani kule shekhe, sio leo wala jana.
Ndiyo hii. Sio leo wala jana.
Labda katika mashallah, alhamdulillah, Allah ubariki, Allah mashallah.
Manabii wote walikuwa wanasherehekea katika siku hii. Alhamdulillah, mashallah. Shekhe wangu huyo hapo.
Naam.